Tukielekea sasa huko Migori ni kwamba shughuli za biashara katika barabara kuu ya Migori Isebania zilisimama baada ya wahudumu wa matatu za Migori kufunga barabara ya mkato iliyoundwa kukwepa daraja lililoharibika la Migori. Wahudumu hao pamoja na wafanyabiashara wa eneo hilo walielezea matatizo wanayopata kutokana na hatma ya daraja hilo baada tu ya kuchukua muda mrefu kurekebishwa. Walikashifu serikali ya kaunti kwa kuendelea kukusanya ushuru licha ya kutatizika kwa shughuli za biashara zinazosababishwa na sehemu ya barabara isiyopitika. Maandamano hayo yamejiri siku moja tu baada ya mashirika ya kiraia huko Migori kuahirisha maandamano yao yaliyokuwa yamepangiwa hii leo kufuatia mkutano na kamishna wa kaunti na wawakilishi wa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu ya Kenya KENHA, ambapo walikubaliana kusitisha hatua hiyo wakisubiri ushirikiano zaidi.
Tumengojea na tumechoka kuzunguka. Tumekuja hapa kusema kwamba enough is enough. Kuanzia leo hatutazunguka barabara. Tukitoka hapa hii tunaziba, kwa sababu hii pia iko na crack mara tatu.
Tunataka government atutengenezee barabara sasa, hasa daraja ya main road, kwa sababu wananchi wa Migori County wanaumia.
It is just taking too long and the government is not doing one, updating wananchi on what processes, what activities, what they are going to do to ensure that we have the bridge.
Sisi ni Wakenya, tunakaa kama Watanzania. Kama tumetengwa kama Watanzania, watu waambie, na if not, tunaenda kutoa zile mchanga zote, tupite hiyo barabara. Kama ni kufa tufe, watuzike.
Na kule Machakos ni kwamba maafisa wa polisi wa Mwala, kaunti ya Machakos, wamemkamata